Habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba hatimaye Profesa Kithure Kindiki ameapishwa rasmi kuwa naibu rais mpya wa Kenya. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya, Profesa Kithure Kindiki ameapishwa rasmi kuwa naibu rais mpya wa Kenya. Kithure Kindiki anachukua mahala pale ambapo alikuwepo Rigathi Gachagua ambaye ameondolewa madarakani. Kindiki anachukua wadhifa huo baada ya siku kadhaa za makabiliano ya mahakama kati ya mawakili ambao wamekuwa wa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na wale wa serikali. Gachagua alienda mahakamani kuzuia kuapishwa kwa Kindiki baada ya kudai kwamba aliondolewa madarakani kinyume cha sheria. Hafla ya kuapishwa imefanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Kenyatta KICC katika jiji la Nairobi. Taarifa ya gazeti la serikali kuhusu ambayo imetolewa saa chache tu baada ya mahakama kuu kuondoa agizo la kuzuiliwa kwa Profesa Kindiki kuchukua wadhifa wa naibu huo. Wanasema inaarifiwa katika taarifa ya umma kwamba hafla ya kuapishwa kwa naibu huyo imefanyika mchana huu katika kituo cha mkutano wa kimataifa cha Kenyatta cha KICC katika kaunti ya jiji la Nairobi. Mpenzi mtazamaji, wanasema taarifa hiyo inakuja baada ya naibu rais ambaye alitimuliwa madarakani Rigathi Gachagua alipata pigo baada ya mahakama ya rufaa ya Kenya kukataa kutoa maagizo ya kuzuia mahakama kuu kuendelea na kesi ya kuondolewa madarakani. Hayo yanaendelea mchana huu pale Kenya, mpenzi mtazamaji. Tutoke Kenya basi moja kwa moja twende mpaka nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Urusi inafanya uhalifu dhidi ya binadamu. Hatua ya Urusi kuwatesa raia wa Ukraini na wafungwa wa kivita ni uhalifu dhidi ya binadamu. Hayo ni kwa mujibu ya wataalamu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa. Henrik Moser ambaye ni mwenyekiti katika tume huru ambayo inachunguza ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini Ukraini amewaambia waandishi wa habari kuwa jopo lake limepata kuwa wanawake pamoja na wanaume katika mikoa yote ya Ukraini iliyo chini ya udhibiti wa Urusi wamekuwa wakiteswa vibaya. Moser amesema kwamba Ukraini pamoja na mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC wanafanya uchunguzi kuhusiana na uwezekano wa kufanyika kwa matukio ya uhalifu ya kivita pamoja na uhalifu dhidi ya kibinadamu nchini humo, na huenda kama tume ikaitishwa ushahidi huo. Moses amesema kwamba makamishna wake wamechunguza ripoti kutoka katika jela 41 tofauti katika maeneo 9 ambayo yamekaliwa na Urusi nchini Ukraini pamoja na maeneo 8 nchini Urusi. Amesema kwamba tume hiyo imebaini kuwa mateso ambayo hufanywa katika jela za Urusi yanafanywa pia katika jela zilizoko katika maeneo ambayo yamekaliwa nchini Ukraini. Moser ameongeza kuwa wamepata ushahidi wa ziada pamoja na udhalilishaji wa kingono kutumika mara kwa mara kama ni njia ya mateso. Kamishni wa tume hiyo Vladis Gove amesema kwamba wafungwa ambao wamebakwa na kulazimishwa kuketi uchi kwa muda mrefu na kukaguliwa na kufanyiwa mambo mengine mengi tu. Kiongozi huyo amesema wahanga wengi wameripoti kudhalilishwa kingono na kwamba wameathirika kisaikolojia kutokana na mateso hayo. Kamishna mwingine Rob Pefa amewaambia waandishi wa habari kuwa kwa sasa wana ushahidi wa itifaki ya Urusi ambayo imehusika na uhalifu huo. Kamishna mwingine Pablo Defo amewaambia waandishi wa habari kuwa kwa sasa wana ushahidi wa itifaki ya Urusi ambayo imehusika na uratibu wa kuwezesha mateso katika jela pamoja na vituo vya kuwazuia wafungwa. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba takribani ndege 31 zisizo na rubani zimedunguliwa Ijumaa usiku, jeshi la anga la Ukraine limesema. Wanasema usiku wa tarehe 1 Novemba jeshi la Urusi limeshuhudia Ukraini kwa makombora matatu ya ndege za X-5969, drone 48 za aina ya Shahidi pamoja na droni za aina isiyojulikana, kulingana na ripoti ya kila siku ya Ukraini kuhusu jeshi la anga la Ukraini. Pia imebainisha kuwa mfumo wa ulinzi wa anga umedungua droni 31 kwa risasi pamoja na droni nyingine 14 ambazo zimepotea ndani na tatu zaidi ziliruka kuelekea Belarusi.
Pia ulinzi wa anga ulifanikiwa kuangusha makombora moja ya ndege ambayo iliongozwa na drone ya X5969. Malengo ya mashambulizi ya Urusi hayakufikiwa, ripoti hiyo imesema. Jeshi la anga limebaini kuwa hakukuwa na majeruhi. Hayo yanajiri Urusi ambapo inaripoti kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ilidungua ndege zisizo na rubani 83 za Ukraine katika maeneo ya Kursk. Kiongozi katika eneo hilo pamoja na eneo ambalo limetawaliwa na Urusi na Wizara ya Ulinzi ya Urusi zimesema mfumo wa ulinzi wa anga umeangusha na kuharibu ndege 83 zisizokuwa na marubani za Ukraine. Hayo yanaendelea nchini Urusi, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalie kile ambacho kinaendelea pale Taiwan, ambapo tunaambiwa kwamba kimbunga kikali kimepiga katika pwani ya mashariki ya Taiwan, huku miji yote pamoja na kaunti zikitangaza siku ya mapumziko. Dhoruba kubwa zaidi na kubwa kabisa imetokea katika kipindi cha miaka 30 kulingana na kituo kikuu cha kusimamia masuala ya hali ya hewa ya Taiwan. Kimbunga hicho kimepiga kaunti yenye milima ya Taiwan yenye makazi ya watu wachache, huku upepo mkali wa mvua kubwa ikiathiri karibu katika kisiwa chote. Kituo hicho cha hali ya hewa kimesema kwamba kimbunga hicho kitakuwa ni kikubwa zaidi kupiga katika kisiwa hicho tangu mwaka wa 1996. Katika ujumbe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Facebook, rais nchini humo amesema kwamba anatumai kila mtu nchini humo atashirikiana katika kuepusha majanga na pia kujiepusha na mienendo hatari kama vile kutazama mawimbi wakati wa kimbunga hicho. Na pale China tunaambiwa nchi hiyo ina wasiwasi kuhusu mvutano katika rasi ya Korea. China imesema kwamba ina wasiwasi kuhusu hali katika rasi ya Korea baada ya Korea Kaskazini kusema kwamba imefanya majaribio ya moja ya makombora yake yenye nguvu zaidi. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje katika nchi hiyo, Lin Jian, amesema kwamba wameona ripoti husika kabisa na kwamba taifa la jirani la rasi hiyo linafuatilia hali ambayo inaendelea katika eneo hilo. Tunaamini kwamba kudumisha amani pamoja na utulivu katika rasi hiyo ya kuunga mkono suluhisho la kisiasa pamoja na kuhusu suala la rasi hiyo ni kwa maslahi ya pamoja kabisa na pande zote, na tuna matumaini pande zote zitashirikiana kulifanikisha hilo, alisema kiongozi huyo. Jaribio hilo la makombora limefanyika saa chache tu baada ya wakuu wa ulinzi wa Marekani pamoja na Korea Kusini kuitaka Korea Kaskazini kuondoa wanajeshi wake kutoka Urusi na kuonya kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wamevalia sare za Urusi wako nchini humo kwa uwezekano wa kutumika katika vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Jaribio hilo la makombora limefanyika saa chache tu baada ya wakuu wa ulinzi wa Marekani pamoja na Korea Kusini kuitaka Korea Kaskazini kuondoa wanajeshi wake kutoka Urusi na kuonya kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wamevalia sare za Urusi wako nchini humo kwa uwezekano wa kutumika katika vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine.